Kuhusiana na kupanda kwa bei za pembejeo, kama mbolea imepanda sana, mbegu imepanda sana. Naomba niwaombe wananchi, mbolea nchi yetu tunaingiza kutoka nje. Kwa hiyo wale wenzetu kule waliokuwa wanazalisha mbolea wengi walifunga viwanda kutokana na tatizo la uviko 19 au corona, alimaarufu corona. Kwa hiyo walikuwa hawazalishi mbolea. Kwa hiyo kuna upungufu mkubwa wa mbolea dunia nzima. Kwa hiyo mbolea tunanyang'anyiana, na pia bei zimepanda kuanzia kule kutokana na uzalishaji. Vile viwanda vilivyokuwa vinazalisha pamoja na kwamba vilifungwa, bado waliendelea kulipa wafanyakazi mishahara. Kwa hiyo baada ya kufungua, ina maana wanafidia zile hasara walizokuwa wanalipa mishahara wakati hawazalishi. Kwa hiyo mbolea yenyewe imeingia kwa bei kubwa. Hakuna matozo yoyote makubwa yaliyowekwa kwenye mbolea wala ushuru, isipokuwa tu kwamba mbolea inauzwa kwa gharama kubwa. Kwa hiyo tuwaombe sana, kwa kuwa sasa tumesaidiwa, hatuchangii ujenzi wa madarasa, angalau tumepunguziwa mzigo, basi yako kahela ambako ilitakiwa upeleke mchango wa kujenga darasa, wekeza, tununue pembejeo, tununue mbolea, tuendelee kulima. Lakini tumeambiwa kwamba mvua zitakuwa chache. Kwa hiyo wiki hii mpaka tarehe 15 tumeshaanza tarehe 15, tunajua tarehe 15 ndo mvua huku nyanda za juu kusini huwa zinaanza. Mpaka mwezi wa 11 tujitahidi tuandae mashamba yetu tulime, kwa sababu mvua zitakuwa chache. Kwa hiyo tulime mapema, tupande mapema ili tuweze kupata faida ya yale maji machache. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu wana Iringa, tusikate tamaa, tusije tukaingia kwenye baa la njaa. Kwa namna yoyote tunayoweza, tujitahidi kwa hali yoyote tuhakikishe kwamba tuna chakula cha kutosha kwenye level ya familia, pamoja na changamoto ya bei kubwa za mbolea. Na wote tunajua hata mafuta pia mpanda bei, na sio sisi tu Tanzania, hata Marekani walikuwa nao wanalalamika wakijaribu kuwaomba Saudi Arabia wapunguze bei za mafuta au zile nchi zinazozalisha mafuta zipunguze, lakini na wao wanasema hasara, wanapata hasara. Kwa hiyo kila hiyo bidhaa imepanda, kwa hiyo mafuta yamepanda, mbolea zimepanda, vitu vingi ambavyo tunategemea kuingiza vimepanda. Lakini serikali ina mpango pia wa muda mrefu kuhakikisha kwamba ndani ya nchi tunaitia wawekezaji ambao watatengeneza mbolea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo wakati tunaendelea kusubiria hayo mengine, tuendelee kujibana kwa namna yoyote ile kuhakikisha kwamba shughuli zetu za kilimo zinaendelea. Kwa hiyo na athari hizi za ukame zinaweza zikaleta athari nyingi nyingi, pamoja na kupungua maji na vitu kama hivi vikaleta maathari mengine ya kukatika mambo ya umeme na vitu kama hivi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi tuendelee kuvumiliana, tuendelee kushirikiana pale kunakuwa na changamoto yoyote, basi tuendelee kushirikiana.